Sasa tuko hapa karibu na kuhitimisha. Tunapoiangalia safari yote ya kusafiri mwaka huu, tunajisikia maskini sana. Kweli hatuna maneno ya kutosha ya kumshukuru Mungu ipasavyo. Tunafanya tu mtasari wa kumwambia Mungu asante sana. Zaidi ya kutoa shukrani zetu za dhati, tunaamini kwamba masaa machache yajayo huruma ya Mungu bado itakuwa na sisi, na hivi tutavuka 2020 na tutaingia mwaka mpya 2021. Ni matumaini yetu makubwa kwamba Mungu hawezi kuwa mkatili namna hiyo. Tunapokuwa tunamalizia masaa machache tuingie alafu asituruhusu, hasa sisi tuliopo hapa kanisani. Mimi naamini kwamba wote tunamalizia vizuri na tunavuka. Baada ya muda tutavuka, tutavushwa kwa kweli, tutavushwa. Hatuna uwezo wa kuvuka wenyewe, tutavushwa. Kwa hiyo ni matumaini yetu tutatoka huku 2020 tutakuwa tunauona kama mwaka mzee na tutaingia kwenye mwaka mpya wa 2021. Tunaogopa kwanza kujipongeza kwa sababu hatujaingia. Tutakapoingia rasmi yataonekana mambo makubwa hapa, maana tutakuwa tumependelewa kweli, hasa tunapojua kwamba wengi walitamani sana kuvushwa kuingia hapo tunapotamani kuingia baada ya masaa machache, lakini kweli hawakufanikiwa. Mipango ya Mungu na mapenzi ya Mungu yakawa tofauti na matamanio yao. Sasa ndugu zangu, tunajiuliza tutakapovushwa baada ya masaa machache tutafanya nini huko? Huko tunaenda kwenye kipindi kipya kabisa, tufanye nini tutakapovuka, tutakapoingia huko wapi 2021, tufanye nini? Karibu masaa machache tutaingia, tufanye nini huko sasa? Kwanza ndugu zangu, tunarudi pale pale kama vile kwenye lile tendo la kwanza tunalo aga nalo mwaka huu, limekuwa ni tendo la shukrani kwa Mungu Mwenyezi kwa fadhili zake za ajabu tulizozionja na kuadhimisha. Na hapa pia tutakapoingia, mambo manne muhimu. Shukrani. Tuanze kutoa shukrani kwa Mungu atakayetuingiza kwenye zawadi hiyo mpya, zawadi ya kihistoria, zawadi ya pekee, haikuwepo tangu dunia iumbwe na haitakuwepo tena, haitarudia. Sasa hivi tunavuka 2020 kwa heri, au kuwepo na hautakaa urudie. Na hivyo hivyo tunapoingia kwenye zawadi mpya ya 2021, ni zawadi mpya inang'aa kabisa, ni zawadi mpya, ni zawadi ya kihistoria, ni zawadi ya pekee kabisa, haina malinganisho katika maana hii kwamba haikuwepo, haukuwepo tena mwaka 2021 katika mpango mtakatifu wa Mungu. Ni sasa, ni haya masaa tunayongojea arithiri afunue hiyo zawadi kwetu. Na hivi kwa kweli tutakapobahatika kuingia kwenye zawadi kama hiyo, tufanye nini? Tushukuru.
Kwenye hiyo zawadi kubwa namna hiyo tunakirimiwa tena, tunastahilishwa tena bila mastahili yetu. Tushukuru. Tushukuru. Ni upendeleo wa ajabu kwamba tunaingia huko usiku huu. Wengi walitamani, na tunafahamu, wengine tunawafahamu kabisa, ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni marafiki zetu, ni watu tuliotenda nao kazi kwa karibu sana. Kweli hawapo, wametuaga mwaka huu, hawataingia na sisi mwaka unaokuja. Na hivi ni lazima kila mmoja wetu aone kwamba ni upendeleo. Hakuna hata mmoja anayestahili kuingia katika hiyo zawadi ya namna hiyo. Zawadi mpya kabisa, zawadi ya kihistoria, zawadi ya pekee ambayo haikuwepo tangu Mungu Mwenyezi aumbe ulimwengu. Sasa anaifunua usiku huu na sisi tunaingizwa. Sisi ni wanani? Ni upendeleo wa hali ya juu, na ni vizuri tukaona hivyo. Ninafurahi sana wakati wa mwisho wa mwanzo wa mwaka watu wanasalimiana, hongera kwa kupendelewa, hongera kwa kupendelewa, asante na wewe. Na ni kweli ni salamu nzuri sana ya kujipongeza. Tumependelewa tu, hatustahili, kwa sababu ni kitu gani ambacho tumefanya tofauti na wale wapendwa wetu waliotuacha hapo kwenye mwezi wa pili, wa tano, wa nane, wa 10 na hata 11 na hata 12. Wengi wengi tulikuwa tunawafahamu. Ni kitu gani ambacho tumefanya cha zaidi ambacho kikampendeza Mungu kuliko wao? Hatuna. Kila mmoja akijitafiti, hakuna. Ni upendeleo wa Mungu tu. Na hivi ni vizuri sana tutambue hilo kwamba ni upendeleo tu, na sababu yetu ya kushukuru inatoka hapo. Hatustahili, hatustahili, hatuna sifa za kuingia mwaka huu. Ni huruma tu ya Mungu, ni upendeleo wa Mungu. Ndugu zangu, hilo tunajiuliza swala, tufanye nini tutakapoingia humo? Tufanye nini? La kwanza kabisa, kama watoto wa Mungu wenye adabu njema mbele ya Mungu wao, Mungu wa ajabu namna hiyo, ni shukrani tu kwa kuvushwa, kwa kuingizwa kwenye zawadi hiyo ya namna hiyo kama tulivyoieleza. Na tufanye nini tena? Kushukuru sawa, lakini tufanye nini zaidi? Namba 2, tuombe baraka ya Mungu ili tuweze kuingia vizuri katika mwaka huo. Tuombe baraka, kwa sababu tangu mwanzo mpaka mwisho ni zawadi ya Mungu. Mungu anaufahamu tangu hii tarehe ya kwanza, tarehe 1 mpaka tarehe 31 Disemba 2021. Ni zawadi yake, anaifahamu. Ni zawadi yake. Kwa hiyo ni busara tu, ni busara, ni hekima, ni unyenyekevu wa watoto wanaoshirikishwa zawadi kubwa namna hiyo. Tuingiemo tukiwa tunaomba baraka za Mungu ili tuweze kuingia vizuri katika mwaka huu. Kama tulivyosikia katika lile somo la kwanza katika kitabu hicho cha Hesabu, hiyo sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 27. Tuombe baraka. Tuombe baraka kama vile Musa na Haruni walivyofundishwa namna ya kuwabariki, ya kuwaeleza wale watoto wa Israeli jinsi Mungu atakavyowabariki. Na sisi tunaingia hapo hapo. Tunaomba baraka kama wana wa Israeli. Mungu Mwenyezi atubariki na kutulinda kwa mwaka wote. Hilo tuliombe tangu dakika ya mwanzo. Mungu Mwenyezi ambaye zawadi ni yake atubariki na kutulinda kwa mwaka wote.
Bwana atuangazie nuru ya uso wake na kutufadhili. Bwana atuangazie nuru ya uso wake. Nuru ya uso wa Bwana ikiwa pamoja na sisi, tutashinda mambo mengi sana. Alama nyingi za giza tutakazokutana nazo hazitaonekana. Mungu atuangaze kwa nuru ya uso wake, nuru ya Mungu, mwanga wa Mungu. Tukikutana na baya lolote, ni lazima tu linamezwa. Nuru ya Mungu, yani mwanga unaotoka katika uso wa Mungu, yani wenyewe tu ni dawa tosha, hakuna ambalo litashindikana. Tumuombe Mwenyezi Mungu abariki mwaka. Tumuombe Bwana atuangazie, atuangaze kwa nuru ya uso wake na atufadhili. Kufadhili maana yake ni nini? Ni kumwaga mabaraka. Anatufadhili tu ili tuweze kutembea vizuri katika hiyo zawadi mpya. Tena Bwana atuinulie uso wake na kutupa amani. Na kutupa amani. Usiku ule tulisoma wiki iliyopita, tumepewa mtoto mwanamume, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Emanueli ni mfalme wa amani. Tuombe Mungu atumiminie amani, uwe ni mwaka wa amani. Na kwa kweli kama mnavyofahamu, kila tarehe 1 mwezi wa kwanza ni siku ya kuomba amani. Na nchini kote leo tunaomba amani. Na Baba Mtakatifu daima anatoa ujumbe wa kuomba amani. Siku hii ya leo anauelezea kwa kina sana. Tuombe mwaka uwe wa amani. Mwaka uwe wa amani. Amani kutoka mioyoni mwetu, amani katika familia zetu, amani katika jumuiya zetu, amani katika kanisa letu, parokia zetu, majimbo yetu. Amani. Amani ni fadhila kubwa sana inayotusaidia tunakuwa na utulivu, tunafikiri vizuri, tunaweza kupanga vizuri na tunaweza kutenda vizuri. Bila amani hatuwezi, ni vurugu tupu. Kwa hiyo tuombe mwaka uwe wa amani. Tuombe mwaka uwe wa amani pia. Mungu atubariki, abariki mwaka. Tena Mungu Bwana atuangazie nuru ya uso wake, uondoe magiza yote tutakayokutana nayo huko njiani. Tena tuombe Mungu atufadhili. Tena tumuombe Mwenyezi Mungu Bwana wa nyakati atuinulie uso wake ili tupate amani. Hilo ndugu zangu ni lazima tuliombe, kwa sababu kipindi hatukijui, ni zawadi mpya kabisa, ngeni kabisa kwetu, ni ya mwenyewe. Na hivi tuwe wanyenyekevu kweli, tuombe kwa imani kabisa. Bwana abariki mwaka, Bwana atubariki sisi na atujalie fadhila zote, fadhili zote tunazohitaji ili tuweze kusafiri katika hiyo safari ndefu. Lakini pia jambo la tatu, safari inapokuwa ni zawadi inapokuwa ni mpya hivyo na ni zawadi ya safari refu kabisa, siku 360, tusiogope kuingia katika hiyo zawadi ya namna hiyo. Tujikabidhi kwa Mungu kwa njia ya sala. Tujikabidhi kwa Mungu. Tujikabidhi kwa Mungu, si kwa maneno tu, kwa njia ya sala na kazi njema, matendo mema. Tujikabidhi kwake tangu mwanzoni kabisa. Tukabidhi nafsi zetu, familia zetu, kazi zetu na yale yote tutakayokutana nayo tuyakabidhi kwa Mungu. Lakini tuyakabidhi katika sala yote. Yaani tunamwambia sisi tunaamini kwamba una uwezo, kwanza we mwenyewe una utajiri wa zawadi kubwa namna hii ukatushirikisha. Sasa sisi tunaoingia tunakuomba ukubali tujikabidhi kwako. Tunajikabidhi kwako kwa sababu tunajua una uwezo mkubwa wa kutusaidia tuweze kutulia na kufurahi katika hayo yote tutakayokutana nayo. Tujikabidhi kwa Bwana, tujikabidhi kwa Mungu na yote kabisa.
yanayozingira maisha yetu, familia zetu, kazi zetu, mipango yetu, na hayo mengine ambayo yatafunuliwa kwetu hatuyafahamu. Mwaka mpya ni kama kifurushi unachokichukua posta, maandikwa jina lako vizuri tu pale juu, Joseph Michael, limefungwa vizuri, huko ndani hatujui kuna nini. Kwa hiyo katika kufungua kuna mambo mengi ambayo sasa hivi hatuyafahamu. Ndivyo ilivyo kwa kila mmoja. Hakuna hata mmoja kati yetu anayefahamu yaliyoko ndani ya mwaka wa Bwana wa 2021. Hakuna. Ni siri ya Mungu, atakuwa anafunua taratibu taratibu. Lakini kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu na anatupenda, tusiogope, tusiingie mwaka kwa hofu, tuingie mwaka kwa furaha, tuingie mwaka kwa matumaini, tukiwa tunajua kwamba tujikabidhi kwake, tukijikabidhi kwake atayaangalia yote vizuri. Kwa hakika tutakutana na mengi huku, mengi sana, mazuri na mabaya, lakini tusiogope, tuyakabili yote katika roho ya sala. Ndugu zangu, tusiwe ni watu wa maneno mengi. Ni kawaida yetu tunapokutana na mambo mazito kidogo, tunakuwa na mahangaiko, tunakuwa na maneno mengi, tunakuwa ni watu ambao tunalalamika daima. Tusilalamikie zawadi za Mungu. Mwaka ni zawadi, na yote yaliyoko huko, hata kama hayakuwa kwa kadiri ya matarajio yetu, bado ni zawadi ya maana sana kwetu. Tutulie katika Bwana, tutulie katika sala, tutulie katika tafakari, tuwe watu watulivu tunaposafiri katika hiyo zawadi mpya. Watu watulivu. Tuige mfano wa Mama Bikira Maria. Wale wachungaji walipotoa zile habari za mtoto walivyoambiwa na malaika, wale waliokuwa wanawasikiliza walistaajabu sana. Akasema, ni mambo gani haya? Na Yosefu alikuwepo pale na Maria alikuwepo. Walistaajabu sana wale watu waliosikia zile habari za kushangaza za wale wachungaji walivyokuwa wanaelezwa, malaika alivyowaeleza, walistaajabu sana. Na hata Mama Bikira Maria. Lakini sikiliza somo linavyotuambia. Lakini Maria akaweka maneno hayo yote akiyatafakari moyoni mwake. Safi sana. Lakini Maria akayaweka maneno hayo yote akiyatafakari moyoni mwake. Na hapa sasa, ndugu zangu, Bikira Maria anapoitwa ni mama wa kanisa, ni mama wa kanisa linalosafiri, tunaalikwa kwa nguvu kabisa, ni lazima tuige fadhila za namna hii. Yaani tuwe ni watu tunaofanana Mama Bikira Maria katika mambo tunayokutana nayo kwenye safari kama hiyo ambayo inaanza hivi karibuni, ni refu, hatuifahamu. Tutulie. Yote tunayokutana tuyatafakari katika sala. Tusiwe ni watu wa maneno mengi, ni watu wa kulalamika, ni watu wa kulaani, ni kwa nini iwe hivi, ni kwa nini nateseka hivi. Tunapoteza baraka nyingi sana sisi kama watoto wa Mungu, kama Wakristo, tunapokuwa ni watu wa kulalamika, ni watu wa kutoa maneno mengi, halafu wakati mwingine hujui utasema nini. Nakuta umeshamtukana Mungu, umetukana kanisa, umetukana watu. Tutulie. Mfano mzuri ni Mama Bikira Maria. Utastaajabu huko huko kwenye roho ya sala, uyatafakari moyoni. Kumbe Mama Bikira Maria hapa anatualika kanisa linalosafiri, na wana kanisa wanaosafiri ni lazima wamuige. Tutafakari. Tutafakari katika mioyo yetu. Tusiwe ni watu ambao kila kitu tunataka majibu wakati huo, kila kitu na tutafakari. Watoto wa Mungu hawafanyi hivyo. Watoto walioko safarini pamoja na Mama Bikira Maria aliye mama wa safari hawafanyi hivyo. Wanatafakari pamoja na Yesu, pamoja na Bikira Maria, pamoja na kanisa. Mungu ana neno gani hapa? Ujumbe hapa ungekuwa ni nini? Na tukitafakari katika sala tutapata na tutafurahi, tutapata amani. Kumbe ndugu zangu, tuige mfano wa Mama Bikira Maria, akayaweka maneno hayo yote moyoni akiyatafakari, na sisi tuingie hapo. Lakini pia kipengele cha mwisho, tunapoingia huko tufanye nini?
Tuingie mwaka mpya tukiwa tumejaa matumaini. Tumejaa matumaini. Na ukiulizwa hivi, wewe Mkristo, wewe mama, wewe padi, wewe askofu, wewe mtawa, ni kwa nini una matumaini makubwa namna hii? Yaani tunakuona kwamba yani wewe uhangaishwi na hayo yote yaliyoko mbele yetu. Ni mtu wa matumaini, unatabasamu daima, una furaha. Hivi wewe ni nini chimbuko la matumaini yako? Tumwambie kwa sababu tumeingia mwaka na Yesu. Tumeingia mwaka na Yesu na tunasafiri pamoja na Yesu na Bikira Maria aliye mama wa safari, mama wa kanisa. Kwa hiyo sasa tunaposafiri na mtu mkubwa namna hiyo, tunasafiri na Bwana Yesu. Kwa nini niwe na mahangaiko? Na mimi ni mfuasi wake, ni mwanafunzi wake, pamoja na mapungufu yangu, lakini anajua nampenda na najitahidi kweli. Tunasafiri pamoja na Yesu. Kwa hiyo ni lazima tutoe majibu ya matumaini yetu, ya furaha yetu, ya faraja yetu, ya utulivu wetu. Kwa utulivu wako umetokana na kwa sababu nasafiri na Yesu. Lakini tunaposema hivyo, iwe kweli tunamwamini kwa dhati, tunampenda kwa dhati na tunampa nafasi stahiki kabisa katika safari. Ndugu zangu, tuingie safari tukiwa tumejaa matumaini na faraja na furaha. Na furaha yetu iko hapo. Hatuanzi wenyewe, tunakwenda na Emanueli, Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Na huyu Emanueli, muujiza wa Mungu ni kwamba yuko nasi daima. Sio kwamba anakuja kutusalimia kipindi cha Krismasi alafu anatoweka. Yuko pamoja nasi. Shida iko kwetu. Yuko pamoja nasi. Tusafiri na Emanueli, Mungu wetu. Amekuja kukaa kwetu. Na hivi kwa nini sasa tuwe na woga kama tunasafiri hivyo? Ndugu zangu, tuanze safari ya mwaka mpya tutakayoingia hivi karibuni kwa mioyo iliyojaa matumaini. Matumaini katika Kristo. Matumaini mapya. Tunaposema matumaini mapya ni matumaini ya kieskatolojia. Maana Yesu ambaye Yesu ametoka huko, Yesu ni Mungu. Kwa kweli Yesu ni Emanueli tayari katika mtazamo wetu wa sasa ni mfufuka. Tunasafiri na Emanueli ambaye ni mfufuka, hafi tena. Hafi tena. Ni tumaini linalong'aa, ni tumaini jipya. Ndugu zangu, tuingie mwaka tukiwa hapo. Lakini mwisho tuingie mwaka mpya na Bikira Maria. Mwaka mpya unaanza na sherehe ya Mama Bikira Maria, mama wa Mungu. Watu wanauliza, wanafunzi, fundisha watoto wadogo huko darasa la kwanza mpaka la saba, hawajui mambo mengi. Nasema lakini baba, yani kwa kweli mimi sielewi. Yani kabisa mnaanza mwaka. Yani mnaanza mwaka na Bikira Maria. Kwa nini? Sasa si mngeanza mwaka na mtu ambaye kidogo ana nguvu jamani. Kwa mfano, Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, si unaona anavyoangusha yale mashetani baba? Yaani mimi ningependa kwa kweli, yani tumuone Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu ana lile nyundo anakata anakata anawaangusha mashetani anaanguka chini. Alafu tunaambia kwa kweli ndiye anayefungua mwaka mpya. Hapo tungekuwa na matumaini kweli baba, yani Bikira Maria alivyo mnyenyekevu kweli, hata tunavyomuona hapo kwenye picha kweli. Haya ni maneno yao. Halafu tena mwingine Mtakatifu ni mbatizaji. Yani hataki ujinga. Yani anakatakata miti. Yani kwa kweli Bikira Maria, yani kila wakati ukimwona kwenye sanamu ni rosari tu baba kweli. Ndiyo, palipo na mama hapaharibiki neno. Palipo na mama hapaharibiki neno. Na likiharibika ataliweka vizuri. Wakina mama kweli au uongo? Yani lakini yani mnanileti down mnajua. Yani mnanileti down. Yani nauliza mnasema kweli. Yani mimi sisemi kweli. Wakina mama mbona sauti haitoki? Wakina mama kweli au uongo? Palipo na mama hapaharibiki neno. Palipo na mama likiharibika ataliweka vizuri mara moja. Likiharibika, na ni kweli, basi hongereni. Sasa ndugu zangu, tunaanza mwaka mpya na sherehe ya mama Bikira Maria. Amewekwa hapo kwa sababu Kanisa Katoliki lina hekima na busara sana. Limaangalia katika mpangilio wa siku tumweke nani ya mama. Mama. Ukiwa na mama mambo yatakwenda tu, ukianguka atakuinua.
Ukichafuka kabisa umekuwa hopeless, mama anakupanguza. Ukifikia mahali ambapo watoto anakukaa na mama anasema bado ni mtoto wangu, ngoja nimsafishe nimvike nguo, twende mwanangu, mama. Kwa hiyo kanisa Katoliki lina hekima na busara ya ajabu. Na muheshimu sana kanisa Katoliki na kuliogopa, lakini kwa hofu takatifu. Mama amewekwa hapa, tunasafiri na mama kama huyu, tuna wasiwasi gani? Tuanze safari, tuwe kwenye safari pamoja na Yesu. Matumaini yetu ni katika yeye. Tuanze safari pamoja na mama wa Mungu, muombezi wetu, mlezi wetu na mshauri wetu, anayetupenda sana. Tumsifu Yesu Kristo.